Kwa asilimia kubwa Young Africans wana wabunifu wengi sana, na ndio maana haikushangazi kuona kwamba Yanga kuongoza kwa magoli, Yanga kuongoza kwa assist ni kutokana na ubunifu wa asilimia kubwa kwa eneo zima la ushambuliaji, hasa viungo washambuliaji. Lakini kwenye battle ya 6 naona kabisa kwamba hii Simba ni kwamba ilijifunga kutokana na pressure ya Young Africans tena dakika za juu, lakini waliimudu sana Young Africans kwenye eneo zima la midfielders. Lakini kwa sasa naona kabisa kwamba Young Africans wanatakiwa kuwa na angalizo zito sana kwa Simba kwenye eneo zima la midfielders, kwa sababu ya uwepo wa Kagoma ambaye amekuifa kwa hivi sasa, uwepo wa Ticha Ngoma amekuwa na kiwango bora zaidi cha kuweza kupiga pasi chonganishi ambazo zimezalisha sana penalty kwa Simba.
Kwa nini unasema hivyo? Fabrice Luamba Ngoma
Sasa naona kabisa kwamba ni ngumu kusema midfielders fulani wanakwenda kuwawini mazima. Hii ni game, na ndio maana kuna uchambuzi kabla ya game, sawa, na baada ya game. Kwa midfielders ambao wote wako vizuri, lakini Young Africans naona kuna kaubunifu fulani ambako wanako kwa asilimia kubwa. Lakini eneo la kiungo cha Simba waliwamudu Young Africans mechi iliyopita. Unanipata vizuri? Sasa kama wataamka vizuri vile na uwepo wa Mpanzu ambaye sometimes anakuja kuongezeka kama timu haina mpira, ni moja kati ya bato kubwa sana ambayo naitegemea kuiona katika eneo lile ambako Young Africans wanatakiwa kuwa na umakini mkubwa sana. Sawa, lakini hata eneo zima la defenders wote ukiwatazama wana makosa ambao wanafanana. Sawa, hasa kama wanapata mashambulizi ya katikati, wana makosa ambayo yanayofanana. Licha kuwa Simba wanaonekana kuwa bora kwa maana ya kwamba hawajaruhusu goli nyingi tofauti na Young Africans. Lakini Yanga imefunga magoli mengi kuliko Simba. Umeona hatari yake hiyo? Yaani wamepishana magoli machache sana ya kuweza kujifunga. Lakini Yanga hatari yao ni kubwa, ni kwenye kufunga. Sasa ukimtazama Shefondo Maloni kama atakuwepo, naye ni 50 kwa 50.
Atakuwepo, ameshatangaza.
Shamo Kalabwa naye ndio unavyomjua mwenzangu na mimi.
Mwenzako?
Abdulrazaki Hamza kweli ana utulivu ila spidi ndogo. Changamoto yangu hapo. Sasa hawa watu unaona upande wa kulia kuna Mohamed, wa kushoto kuna Mohamed Hussein. Huku kulia kuna Shomari Kapombe. Sasa unapokutana na mtu kama Jonathan Ikangalombo Kisinda mbunifu, sitaki lawama hii mechi.
Utake Kisinda Jonathan Ikangalombo.
Sitaki lawama. Kisinda mbunifu. Shea anakimbia sana. Anapokea mpira fresh, anachia pasi fresh na yani pasi ambazo ni deep. Sasa unapokutana na watu kama hawa inabidi uwe makini sana. Makini sana. Vinginevyo utakuwa ni msiba. Utakuwa ni msiba.
Tutegemee hii mechi itakuwa na magoli mengi.
Naweza kusema kama timu hazitoheshimiana magoli yatakuwa yako mengi.
Kama
Lakini je, nani ana uwezo wa kumzuia mwenzie asifunge magoli mengi kwake? Ni swala la kusubiri. Kwa sababu hiyo mechi mimi nitakuwepo.
tutegemee zile tano zitarudi tena.
Inategemea kama Simba haitoingia na discipline kwa ubora wa Yanga kushambulia mapema, kwa sababu ili Nabii Elia Mpanzu, Kibu Dennis waendelee na mashambulizi ya spidi yenye ubora yale yale, kushinda ni uhakika. Lakini kama mnashambulia alafu mnaruhusu magoli, wanakata moyo. Ni kawaida kabisa. Kwa sababu ili Mpanzu na Kibu waendelee kushambulia, maana yake Simba inabidi wasikoe magoli na wawe na uwezo mzuri wa kujilinda. Lakini kama wakiruhusu magoli, Mpanzu utamuona wa kawaida. Kwa sababu utachoshwa siku zote. Ambaye anakuwa na magoli mengi wakati wa game inaendelea, anakuwa yeye ni boss, anakutuma wewe kazi.
Afate kitu.
Zitapigwa biriani kama uchafu hapo. Maana yake nini? Lazima Simba wajipange kweli kweli. Yaani ukweli sio pingika. Simba inabidi wajipange kweli kweli.
Kwa tafsiri hiyo bwana, chuma cha Mjerumani, Simba anakwenda tarehe 8 akiwa kama underdog dhidi ya Yanga.
Hilo halina ubishi. Kwa herufi kubwa, tangazo la taifa, chuma cha Mjerumani. Young Africans inakwenda kama boss giant kwenye hii game. Simba inakwenda kama underdog kwenye hii game. Utaki takwimu za matokeo ya nyuma zinaeleza wazi. Wewe jifiche kwenye uchochoro wa kufuzu robo finali. Jifiche huko huko.
Lakini kiuhalisia bila discipline ni failure. Simba inakwenda kama underdog, lakini Young Africans inakwenda kama giant, lakini lazima iheshimu Simba Sports Club kwa sababu hii ni dabi. Unaweza ukaingia kama giant. Haya mambo yaliwahi kuyakumba Simba. Kuna wakati Simba ambayo ni ya moto inaamini kabisa mimi nina Mugalu, nina Boko, na MK14, sina Miquissone, hii game nakwenda kushinda.
Na Chama
Mauya chwaka limejifunga. Bedani Morrison chwaka limejifunga. Kwa hiyo discipline ni muhimu sana, vinginevyo ni msiba. Na hii itokee leo Yanga ifungwe pale Jangwani yatawaka mengi.
ikitokea?
Yanga ikitokea ikifungwa yatawaka mengi sana.
Kwani kuna nini hapo Jangwani sasa hivi? Jangwani kuna nini mpaka waseme atawaka mengi?
Haya, mengi yanafichwa kulingana na matokeo yanavyoendelea kwa hivi sasa. Huwezi ukajua mengine. Wewe bado mtoto mdogo.
Kwa tegemea afungwe.
Bana, hiki kitendo cha Yanga kubadili makocha zaidi ya mara tatu, akitangaza ubingwa mbele ya Simba ambaye ameanza na kocha mmoja, Azam vile vile akiwemo, tunaweza tukasema ligi yetu ni dhaifu au Yanga alikuwa ni bora zaidi ya wengine?
Mtoto mdogo. Yeah. Katika kitu ambacho wanasimba wanatakiwa kuwa na maswali mengi kama likitokea hilo ambalo umelisema ni kuona kwamba ni hasara kwenye kikosi chao. Mpaka dakika hii tulitegemea kuona Simba mbali na kwamba imezidiwa kimchezo na Young Africans, kwa maana kwamba michezo kama kweli ingekuwa iko bora kwa 100% ile, hii Simba mpaka dakika hii tungekuwa tunazungumza lugha nyingine kwamba haikamatiki. Lakini ikitokea Young Africans imechukua ubingwa na kufukuza fukuza makocha, majibu ni mepesi tu. Cha kwanza, Yanga ina wachezaji bora, lakini wakaamua kutulizana, kutopeana pressure, wakafocus kwenye mechi zao na kuweza kushinda. Lakini kwa sababu Simba walishaandaa mtego wao mapema ambao huwezi kuwakamata popote. Leo hata kama ikitokea Yanga imechukua ubingwa na kufukuza makocha, kwa sababu wanachama na washabiki wa Simba wameingia kwenye mfumo wa siasa kwamba timu yao inajengwa, hakuna lawama. Wataamini tu kwa sababu mmechukua ubingwa, sisi tunajenga timu. Lakini sio kweli. Mlikuwa mnajenga timu, mlikuwa hamna hela. Misimu ambayo Young Africans inachukua ubingwa, maana yake nini? Hii timu ilikuwa inafeli bei sokoni za wachezaji na kuleta wachezaji wa level ya kawaida tu. Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho Simba kimewakwamisha kwenye misimu mitatu Young Africans kwenda kuchukua ubingwa, kweli kwenye ligi lazima ipatikane bingwa. Lakini je, tunakuja kuangalia gap mpaka timu inakwenda kuchukua ubingwa ni gap la aina gani? Unakuja kuona Young Africans ilikuwa inachukua ubingwa na gap kubwa kulingana na udhaifu wa Simba wa wachezaji ambao wamewasajili. Wenzako wa wachezaji wazuri, wewe umeleta Babakari Sali, wewe umeleta si nani, si Koblani, si nani. Ndio hayo, unanipata vizuri. Lakini ukileta washindani sahihi, kweli bingwa lazima apatikane mmoja, lakini gap la point linapungua. Unanipata vizuri? Gap la point linapungua kwa asilimia kubwa. Ziko mechi ambazo Simba kwenye kipindi ambacho Yanga inachukua ubingwa imepoteza kwenye timu za kawaida kabisa, za kawaida ambazo hata ubora hazina. Maana yake nini? Hiyo ni shoti. Wanipata vizuri? Hiyo ni shoti.
Uba TV, excellence is our signature.